Shukran Mgodo kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, tunasonga mbele ambapo mataifa ya Afrika yamekutana jijini Nairobi katika juhudi za pamoja za kulinda na kuimarisha sekta ya misitu barani humo. Haya yanajiri baada ya kufunguliwa rasmi kwa kongamano la kwanza la Zámba Heritage Congress linalowakutanisha viongozi wa msitu na mazingira kutoka mataifa zaidi ya 30. Kongamano hilo limefunguliwa na mkuu wa uhifadhi wa misitu nchini Bwana Alex Lemarkoko, huku likilenga kuimarisha ushirikiano wa kikanda katika kukabiliana na uharibifu wa misitu, mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza maeneo ya misitu barani Afrika. Washiriki wa kongamano hilo wanajadili masuala ya fedha za tabia nchi, urejeshaji wa ardhi iliyoharibika na usimamizi endelevu wa misitu, huku Kenya ikizidi kupambana na kama kinara wa ajenda ya uhifadhi wa mazingira katika ukanda wa Afrika. Vincent Kimutai alihudhuria na kutuandalia ripoti ifuatayo.
I want to thank the African Global Leadership of the Forest Stewardship Council for convening this meeting.
Ni mkuu wa hifadhi wa misitu nchini Kenya Alex Lemarkoko akifungua rasmi kongamano la kwanza la Zámba Heritage Congress jijini Nairobi, kongamano linalowakutanisha viongozi wa sekta ya misitu na mazingira kutoka mataifa zaidi ya 30 barani Afrika. Akizungumza wakati wa ufunguzi, Lemarkoko amesema kongamano hili linaonyesha nafasi ya Kenya katika uongozi wa masuala ya uhifadhi wa misitu, mabadiliko ya tabia nchi na utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa upandaji wa miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032 unaoratibiwa na huduma ya misitu ya Kenya KFS.
Kenya is a leading voice both within and outside the continent on matters environment and sustainable development. The country has a well-articulated policy to increase both our tree cover and the forest cover, and that we have launched a 15 billion tree fund, which is consistent with the continent's aspirations under the AFRI 100 initiative on the forest landscape restoration.
Katika kongamano hili viongozi wa mazingira kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wamewasilisha hali ya sekta ya misitu katika nchi zao. Miongoni mwao ni mkurugenzi wa misitu wa Jamhuri ya Kongo Bi Paulette Ebina Taragazo aliyesema nchi yake ina zaidi ya asilimia 65 ya ardhi iliyofunikwa na misitu, huku ikihamasisha usimamizi endelevu.
The organization, we need to go towards the certification of these forests, and so that we can finalize the certification of natural forest. We also need afforestation, the project Ecozamba.
Kongamano la Zámba Heritage limeanza leo Jumanne na linatarajiwa kuendelea hadi siku ya Alhamisi likijadili masuala muhimu ya uhifadhi wa misitu, mabadiliko ya tabia nchi, urejeshaji wa ardhi iliyoharibika na biashara endelevu ya rasilimali za misitu barani Afrika. Akihitimisha leo Jumanne, kaimu mkurugenzi wa idara ya misitu na wanyamapori nchini Zimbabwe, Tayaranza Mudoga, amesema licha ya changamoto za ukataji miti na moto wa misitu, Zimbabwe inaweka misitu katikati ya juhudi za kufufua uchumi, kulinda mazingira na kuboresha maisha ya wananchi.
We are happy that despite the challenges that we have highlighted, we still have quite a large part of our country under forest cover, and an estimated 3.1 million hectares is protected areas.
Kongamano hili vilevile linalenga kuwasaidia wadau wa mazingira kubadilishana mawazo na uzoefu kuhusu njia bora za kukabiliana na uharibifu wa misitu na kuongeza maeneo ya misitu kote barani Afrika. Kesho siku ya Jumatano, mawaziri wasiopungua 10 wa misitu kutoka mataifa zaidi ya 30 yanayoshiriki kongamano hili wanatarajiwa kuhudhuria wakiongozwa na waziri wa mazingira hapa nchini Kenya, Deborah Barasa Mlongo. Vincent Kimutai nikiripotia Mwanga wa MBCI Radio kutoka jijini Nairobi.